Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani kwa mashabiki wa Simba ambao waliweza kujitokeza kwenye mchezo wa jana, kwenye mchezo wetu wa pili, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa hadhi yake. Tuliwakaribisha Waarabu wakafika. Tulivyowakaribisha wakafika, tukamwambia bwana karibuni, wakasema asante. Tunachowashukuru Waarabu ni kwamba walikuwa wastaarabu. Tukawakaribisha, tukawapa hoteli, wakafanya mazoezi, tukamwambia basi tukutane kwenye uwanja ule wa Mkapa, na zamani tulikuwa tunauita Taifa. Wakasema asanteni bwana, tutakuja. Na unajua Simba, moja kati ya klabu ambayo ni watu ambao wako wastaarabu sana ni Simba. Waarabu walikuja tukashare, japokuwa tulijua kabisa hawa ni mahasimu wetu, lakini tukaamini hawa ni ndugu zetu bwana. Lakini tukawaambia swala la kutufunga hamsa hatutaki, kwa sababu inakuwa ni mambo sio ya kiungwana. Hamsa ilikuwa ni mwaka ule, msimu ule, basi mambo yakaisha. Wakasema wakakubali. Basi tukaingia uwanjani. Lakini pia shukrani ziende kwa Mohamed Dewji, lakini pia kwa Babra Haji Manara na kamati nzima ambayo inasimamia Simba Sport Club. Tunashukuru sana. Yaani kiukweli tunashukuru sana kwa sababu unajua shabiki ndo anaumia. Sawa, mchezaji akifungwa anaumia, lakini shabiki mimi ndo naumia. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawashukuru sana. Tunamshukuru nahodha John Raphael Bocco. Yani tukisema tumshukuru mmoja mmoja haitoshi kwa sababu kazi ya jana wameiona. Tunashukuru sana, tunawashukuru sana. Kingine tu tunasema kwamba bado tumeshinda goli moja, tutaenda kule kwa ajili ya marudiano. Na mpira kwa sababu ni dakika 90, basi tunaamini lolote linaweza kutokea. Hata tukipoteza kule basi ni mpira bwana, kwa sababu yeye kapoteza hapa ugenini na sisi tukipoteza kule sawa, lakini tunaenda tukiamini kwamba tunaenda kushinda. Mchezo utakaofuata nadhani tutacheza na Al Merrikh, ambapo naye jana aliweza kupoteza, ndio. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuisupport Simba Sport Club, hakuna kingine. Wewe kama ni shabiki, jitokeze uwanjani. Mambo kama hayo, michakato ni mingi. Tunaamini Simba hapa tuna Shabalala, tuna Miquissone pale tena. Kama Miquissone jana, we mtoto bwana, we mtoto, Mungu akupe maisha marefu. Tunashukuru sana Miquissone. Yaani Miquissone umetufanya sisi leo hii. Kiukweli mimi sikuwahi kuvaa jezi ya Simba na nikasema mimi mwaka huu nitavaa jezi ya Simba. Haijalishi ni azime au ni vipi, ninunue, lakini nitavaa. Lakini nashukuru nimevaa. Miquissone huku mtaani unatusababishia majanga. Miquissone bwana, Miquissone, hebu tunakuomba mchezo unaofuata. Wewe Miquissone Konde Boy, acha bwana. Kwa sababu jana tulihisi yani ni Simba kama Barcelona. Lakini tunakushukuru Onyango. Walikuita babu, lakini tunaona kuna watu ambao walikuja bila kanzu, ukawapa kanzu zao. Lakini pia Ndemla tunakushukuru. Pia Gomez kocha, shout out sana. Yaani hata kama Kiswahili haukijui, ila tunakwambia shout out, shout out Kiingereza utakuwa umeelewa bwana kocha. Tunakushukuru, shout out, shout out kwako. Gomez Darosa. Yaani nikisema Gomez ni tunakushukuru. Ama yani hivyo Selemani Matola. Yani bwana asante, tunawashukuru. Tukutane katika mchezo unaokuja. Lakini pia tunawaambia hawa ambao mmetushikia nafasi yetu, tunakuja huko. Kweli tunakuja. Alafu tumesikia kuna mchezo mmeanza mambo ya kususa susa. Hatutaki msuse. Mkisusa sisi twala. Simba nguvu moja. Yes, hii ni Talent Online TV. Subscribe, like, share, comment. Wow.